Na mpenzi mtazamaji, hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii, na mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali. Hapa tuko eneo la Bweri Stendi, manispaa ya Musoma, ambapo hii leo Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 madereva bajaji wamegoma kuendelea na zoezi zima la usafirishaji na wana madai kwa serikali. Na tayari mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka tunaambiwa ni kwamba anakuja maeneo haya kwa ajili ya kuja kuzungumza na madereva bajaji ili kuweza kutatua changamoto hii ya madereva bajaji kugoma wakilalamikia njia. So tutazungumza na baadhi ya madereva bajaji, lakini pia tutazungumza na mkuu wa wilaya ya Musoma kuweza kujua ni namna gani changamoto hii anaweza kuitatua siku leo na huduma za usafirishaji ziweze kuendelea kama kawaida. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera yupo Dakawa John.
Kwa hiyo sasa hivi wakirekebisha tunapita hiyo barabara ya kawaida.
Yaani kwa kurekebisha nachochukulia kwamba isiwepo barabara mbovu ya tangu tunatoka mpaka kufanyaje kuingia, hatuna shida,
Sawa.
tutalipa safi.
Kwa hiyo hiyo
Hili swala linatuletea changamoto kwa sababu gani? Ndio maana unaona vijana wengi wako hapa. Changamoto iliyoko hapa ni kwamba ahadi zisizotekelezeka.
achana, tusirudishe nyuma.
Pamoja na hilo, si ndio?
Nyinyi maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba sisi turekebishiwe njia. Madereva bajaji na mabasi yote tunatumia njia moja. Pale ukiangalia kuna kamba, geti la kutokea mabasi. Umeona? Pale ni mabasi yanaingia, wanaokatia ushuru pale. Bajaji kwa sababu ni nyingi zinapita na kutoka, hawezi kuwa wanatufungulia kamba muda wote. Kwa hiyo turekebishiwe barabara ile ya kwetu tunaopitia kule, tunapita tunashusha abiria, tunarudia kule kule, tunaendelea. Tusichangamane na ile hilo geti la kutokea mabasi. Alivyokuja mara ya kwanza sisi tukaanza kulipa ushuru pale, alituahidi kwamba atatengeneza, lakini tumesitisha kutokulipa pale kwa sababu gani? Hatekelezeki. Sasa na sisi tumesema mpaka atutengenezee pale ndo aweke kamba pale tuendelee kulipa. Malipo hamna mtu anayekataa.
Tengeneza kule.
Naitwa Ferima Mataro Maitaria maarufu kama Mchungaji. Licha ya kero za barabara, eneo hili la Bweri Stendi linazungukwa na jamii kubwa ambayo inaitumia. Kuna maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya chakula, lakini kuna mitaro ya maji machafu. Angalia hata hapo nyuma yako likosimama kote kwenda mpaka upande ule kwenda mtoni, ni eneo ambalo lina maji machafu. Na hapo hapo kwa vibanda vya nyuma ya stendi ni maeneo ambayo tunatumia, yani wanatuandalia chakula. Tunaomba hata kama ni kutengenezewa mtaro, maji yale yaelekezwe mtoni, ile sehemu iwe safi.
Leo mkurugenzi arekebishe hapo na arekebishe humo ndani leo hii. Maana yake wakati huo mkurugenzi alibebe hili yeye na timu yake, uzuri na mstahiki meya yupo hapa. Leo hii wafanye mchakato, mchanganuo ndani ya siku 7, hiyo bajeti hiyo imetafutwa, warekebishe huku, warekebishe huku. Lakini swala sasa la malipo, swala la malipo leo hii tumpe mkurugenzi arekebishe hapo na arekebishe ndani. Nyinyi pitieni humo ndani. Baada ya leo mkurugenzi kukamilisha, maana yake ni moja, atakapokamilisha huku ndiyo mtaanza kulipa. Sijui mmenielewa? Wakati huo nimesema ndani ya siku 7 awe amejipanga kurekebisha huku. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi nyinyi ni wapambanaji, mnatafuta mkate wa kila siku. Endeleeni na shughuli zenu. Mkurugenzi arekebishe hapa, arekebishe na hapo. Atakaporekebisha awaambie sasa, jamani, mambo yamekaa sawa sawa. Sawa sawa eh? Alafu baada ya hapo ndani ya hizo siku nyingine atakuwa amejipanga kurekebisha huku. Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka?
Tuko na moja kati ya madereva bajaji na tutazungumza naye aweze kutuambia wao wanachokilalamikia ni kipi. Bana, habari za asubuhi.
Salama mwanangu, njema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Martin Albinus.
Nini ambacho mnakilalamikia madereva bajaji hii leo?
Kwa siku ya leo tulichokuja kulalamikia ni miundombinu ya hii barabara. Tunatozwa pesa za ushuru, alafu ukitaka kuangalia njia yenyewe mashimo ni ya kutosha. Halafu abiria wengine unakuta tunabeba wana operation. Sasa abiria tunabeba mbalimbali, analalamika. Kwa hiyo kusema baba nishushie hapa, na ukishusha pale nje unapigwa faini. Kwa hiyo leo tumeona tena wamekuja kuweka kamba na barabara hawajatengeneza, ndio maana tumegoma. Ili paka kiongozi aje, ndio hivyo mkuu wa wilaya amekuja, unaona ujenzi unaendelea.
Kazi tunafanya saa hizi kwa amani.
Sasa hizi kila kitu fresh.
Kiko fresh, mheshimiwa ameshamaliza. Hiyo haina che, mheshimiwa ameshakuja. Utaona sio wenyewe wanavyopishana tu huku.
Bana, tuko na mmoja kati ya viongozi wa madereva bajaji, naye pia tutazungumza naye kwa uzuri kabisa kuweza kujua malalamiko yao, lakini ni vipi serikali imeweza kuyasikiliza na kutatua kero ambao walikuwa wakilalamikia. Bana, habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani na wewe ni nani kwa wenye umoja wa madereva bajaji?
Kwa majina naitwa Alfa Wambura Maulidi, ni katibu wa maafa kwenye bajaji.
Nini ambacho mlikuwa mnakilalamikia siku ya leo?
Siku ya leo tulikuwa tunalalamikia kuhusiana na barabara kutoka barabara kuu Nyerere Road kuingia stendi. Barabara hiyo ni ina changamoto, ni mbovu, ina mashimo mengi barabara. Kwa sisi madereva bajaji tulikuwa tunapita hapo, vyombo vyetu vinaweza kuharibika.
Kwa hiyo serikali imekuja na mmeweza kuzungumza nao, wao wametoa maelekezo gani?
Serikali imefika, imeona kero zetu na wametuelekeza kwa muda huo tuwaachie washughulikie changamoto yetu. Ikishakamilika tutaendelea kuwalipa ushuru kama kawaida na kutimiza majukumu mengine.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Bana, hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye eneo la Bweri Stendi ambapo hii leo madereva bajaji walikuwa wamegoma kuendelea kutoa huduma ya usafirishaji mpaka pale ambapo serikali iweze kusikiliza kero na kutatua kero yao ya ubovu wa barabara inayoingia kwenye eneo hili la stendi ya Bweri Stendi manispaa ya Musoma. Hii ni Yegowasu TV, tulikuwepo hapa kukuletea yale yote ambayo yanajiri hapa. Mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka amefika hapa na kuweza kuzungumza vizuri kabisa na madereva bajaji, lakini pia ametoa maelekezo ya barabara hii iweze kurekebishwa kwa kipindi hiki hapa, na baada ya kukamilika kwa marekebisho yake ndio madereva bajaji hao waendelee kutoa ushuru kama kawaida. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera alikuwepo Dakawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii. Tunapatikana kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Lakini pia usisahau kuingia kwenye YouTube channel yetu. Ukiingia kwenye YouTube channel yetu hakikisha tu kwamba una comment, una like, una share na mwisho kabisa usisahau kusubscribe ili kuzidi kupata habari motomoto kutoka hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii.